Haleluya, mtu wa Mungu. Biblia inasema fanyeni kazi kungali mchana, usiku na kuja wakati ambapo hamtaweza kufanya kazi, bila kujalisha kiwango cha wingi ama uchache wa wanaosikiliza na kutazama klipu hizi. Tuna ujuzi wa aina hii ya kwamba ujumbe wa neno la Mungu unaishi, ikiwa ni Mungu ataishi, iwe kwa wengi au kwa wachache, watakaosikia, watakaotazama. Tunafahamu vitu vinavyoweza kutazamwa kwa uvumilivu ama mara kwa mara na watu wa aina zote ni vile vya hovyo hovyo, visivyo na uhalisia wa msaada. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba tuko hivi tulivyo, hata kwa kiwango hiki kidogo ambacho tunasikilizwa, tunaonekana, tunachokifanya ni cha maana, imetokana na kusimama kuelezea mambo haya kwa msimamo, kwa mtazamo, kwa nguvu ile ile, kwa miaka yote ambayo Mungu amenipa kusimama. Nikukumbushe tu, mimi si tu nafuatiliwa kwa sababu injili ni kali na ina msimamo, bali ni kwa sababu kuna aina ya watu walinionaga mwaka 2001, 2002 nikiwa na msimamo juu ya jema lolote ninalojua ni jema, hata askofu wa mchungaji akienda kinyume, ni mambo ambayo nilikuwa sishiriki, najiweka pembeni. Na hata walijaribu kutisha laana na kwamba nisingevuka miaka kadhaa au mwaka ule ambao niliweka msimamo kwenye mambo kadha wa kadha, lakini niliona ni afadhali nisingalivuka kuliko kuunga mkono kitu ambacho mwisho wake ungalikuwa wa aibu, hata kama jamii kubwa, kanisa lote, watu wote waliunga mkono. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walituona vipindi vile, nyakati zile, wakituona mpaka sasa wanasema huyu ngoja nitazame nione kama ni yule yule niliyekuwa nikimwona kule nyuma. Na pengine wakituona kwenye msimamo ule, kwenye nguvu ile ya kuwa radhi kuwa peke yako, lakini usimamie kila ambacho unaamini ni ukweli wenye msaada, basi wanasikia vizuri kuendelea mbele na misimamo yao na maamuzi yao katika Bwana. Hivyo leo nikwambie kwa masikitiko kabisa na kuuliza swali hili: je, aina hizi za ibada tunazofanya ndizo zitakazotengeneza kanisa linaloweza kunyakuliwa? Ndizo zitakazotengeneza cream ambayo neno Mungu alitaka neno lake limtengenezee aina fulani, cream fulani ya watu? Aina hizi za ibada ndizo ibada ambazo Mungu alitaka tuwe tunafanya. Hivi tunavyozifanya ndivyo Mungu alivyotaka tuwe tunafanya. Hivi walionyakuliwa, kwa sababu unyakuo umewahi kutokea huko nyuma, walionyakuliwa, walioitwa watakatifu, walifanya ibada kama tunazozifanya. Maelezo haya yanaweza yakachukua vipande kadha wa kadha, lakini leo niguse kakipande kadogo hivi kwa kukusomea maandiko machache. Mbele huko tutakuja kuangalia namna nyingi ambazo walionyakuliwa, walioitwa watakatifu, walioitwa Mungu anafurahishwa nao, ibada walizozifanya zilikuwa za aina gani, Zilikuwa za namna gani? Swali nalouliza, ibada hizi ambazo tunakutana mara mbili kwa juma, mara mbili mara tatu, nazo kwa uchovu, kwa muda mchache, yani saa moja mawili tumeshaondoka, na umo umo kwaya zimeimba, kwaya za wachovu, umo umo na matangazo yametangazwa ya michango, sadaka, umo umo injili iliyohubiriwa ni ya kutoa, ni ya kubarikiwa. Ni kweli ni aina ya ibada zitakazotengeneza kanisa linaloweza kunyakuliwa? Na kuuliza, tunajua wengi sana, hususan kama ndo Mbarikiwa naongea hivi, basi ni haraka tu, hey, ni hizo hizo. Ndugu, hukumu inakuja alafu mwisho unakuja. Ni vema tu wakati mwingine mnyonge mnyonge haki yake mpe. Wakati mwingine Mbarikiwa, hata kama unamchukiaje, hata kama unamchukiaje kwa misimamo yake, kwa mikazo yake, lakini lile jema analoweza kuongea kwa ajili ya roho yako, pokea tu. Kichaa akikwambia huko mbele kuna shimo, au unaendesha gari akwambia daraja limevunjika, hata kama ni kichaa, basi anza kutembea kwa tahadhari, msikilize. Mtu mmoja anasema kuna katoto kalisimama katikati ya lami kakanyosha mkono namna hii, nyosha mkono namna hii, manake simama. Yule mtu akaminya breki haraka, akaenda kabamiza kale katoto. Sema, ndugu, nisimama hapa katikati ya barabara kukwambia daraja limevunjika. Ila anataka kukazaba anyoshe macho kutazama mbele, akaona kweli daraja limevunjika. Badala ya kumpiga mtoto akaanza kutafuta ampe zawadi. Unaweza ukawa unamchukia Mbarikiwa, lakini baadhi ya vitu unakutana navyo, utakutana navyo na huenda vitakujulisha, na mengine aliyokuwa akiongea yalikuwa ya maana sana. Narudia tena kukuuliza swali hili, aina hii ya ibada tunazozifanya, aina tunavyofanya ibada, zitatengeneza krimu? Zitatengeneza kanisa takatifu? Zitalitengeneza kanisa takatifu? Kwa nini? Kwa sababu Efeso 5 mstari wa 27 anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa tukufu, kanisa tukufu, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Pana vitu kadha wa kadha hapo. Pana mawaa, pana kutokuwa na ila, pana utakatifu, pana tukufu. Hivi vitu kama Mungu atanipa neema, kimoja baada ya kingine, naweza nikaja kukipatia maandiko yake. Wale walionyakuliwa, wale waliopenda, Mungu alisema anapendezwa nao, vile maisha yao hayakuwa na ila, vile maisha yao hayakuwa na mawaa, vile maisha yao yalikuwa matakatifu. Lakini leo nataka kugusa tu kitu kimoja cha kwanza, kanisa tukufu. Kanisa tukufu. Tuguse, tutazame kidogo utukufu. Tukufu, kitu kitukufu ni kitu gani? Na pengine kabla sijaongea kitu kitukufu ni kitu gani, hebu ni angalia kama vyovyote tunavyofahamu utukufu. Utukufu, tofautisha utukufu na umaarufu. Hivi unaona kirahisi watu watukufu? Ni kweli kuna aina fulani ya wahubiri, kuna namna fulani ya heshima walionayo, unaweza ukaifananisha na utukufu. Lakini pengine kidogo nitakufafanulia kidogo kitu kitukufu ni kitu gani, huwa kinakuwaje. Kabla ya kusomea maandiko nikwambie, kitukufu sio maarufu. Kitukufu sio chenye heshima kubwa, yani sio ile heshima kubwa nayokuwa nayo mtu. Kitukufu sio kushangiliwa. Kuna Kuna kutukuzwa na watu, kuna kutukuzwa na watu, kuna kutukuzwa na Mungu. Shuka changanya ile neno ambalo nimesema kilichotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Tafsiri halisi ya lile andiko ni kilichotukuzwa na wanadamu, kama vile wanadamu wanasema mtukufu hakimu, mtukufu rais, mtukufu, mtukufu, mtukufu. Kilichotukuzwa, kuna kutukuzwa na watu, kuna kutukuzwa na Mungu, kuna kutukuzwa na Mungu. Hili kanisa tukufu sio lililotukuzwa na watu, ni kanisa lililotukuzwa na Mungu. Pengine sasa tukitaka kujua utukufu na Mungu anavyotukuza, na tuone kama aina ya watu sasa uko uliko, hapo ulipo, kanisani kwenu, mahali unakosali, mahali unakochunga, mahali unakoongoza, umeona mtukufu? Umeona mtukufu? Msikimbilie tu sasa wewe unayesema ni mtukufu, na mimi nimesema aina ya ibada tunazozifanya zitatengeneza kanisa linaloweza kunyakuliwa, kwa sababu linaloweza kunyakuliwa ni hili hapa, kanisa tukufu lisilo na ila wala mawaa wala kunyanzi, bali takatifu. Linaloweza kunyakuliwa ni hili. Hii sio tu na kuuliza wewe, hii ni kitu ambacho hata ungekuja kanisani hapa, hii ni kitu ninachokirudia mara kwa mara, nakirudia kwamba tujue kama kukusanyika kwetu ni ili tu tujazane humu na kisha tuende nyumbani, sawa. Lakini kama tutakwenda mbingu, tunategemea kuna wakati parapanda itapigwa, Yesu atakuja, atachukua kanisa. Staili ya kuabudu, tutazame walivyoabudu waliotutangulia, walivyozipa nafasi ibada, walichokifanya kwenye ibada waliotutangulia. Lakini pia kipimo halisi tuone kama kilichokuwa juu ya miili yao, hali za miili yao, muonekano wao, fahamu zao zilivyokuwa, ndivyo tulivyo. Biblia ni moja, kipimo ni kimoja, mlango ni mmoja, njia ni moja, Mungu ni mmoja, hukumu ni moja, mbingu ni moja, Yesu ni mmoja, njia ni moja. Tusije tukawa tu tumekopikopi hapa, tumekopikopi hapa staili mbalimbali za wahubiri wetu, kwa sababu zao tu ambazo wameigaiga tu vitu, wengine kwenye mavio wameigaiga vitu, wengine wameangalia tu yule aliyefanikiwa, wakaangalia walivyofanikiwa, wasirudi kwenye kioo kamili, kwenye dira kamili. Walionyakuliwa, walio ambao Mungu alipendezwa nao, waliabuduje? Sasa nimesema leo sitaenda mbali sana, sitaenda mbali, nitaacha tu nione vile Mungu ambavyo atataka pengine tuingie ndani sana juu ya kitu hiki, lakini nikuachie tu tahadhari, nikuachie tu picha. Kuna uwezekano mkubwa sana sana aina ya ibada, kwa sababu ndizo zilizo na dhamana. Hauwezi ukawa mtakatifu nje ya ibada. Hauwezi ukawa mtakatifu nje ya ibada. Kwanza ujue tu ibada ni kutii, kufuata, kufanya yote unayoagizwa na Mungu, kuyajua ulioagizwa na Mungu katika hali yoyote. Kuna watu walihubiri, na ili hao watu wahubiri kwa uhuru, utulize akili, uwasikilize vizuri, sio tu kuangalia kwenye mitandao au kwenye television. Ni kwenda mahali special special ambapo yanazungumzwa hayo mambo na kufanywa vitu vingi vinavyotengeneza uelewa, vinavyotengeneza urahisi wa kuelewa, yakiwemo maombi ya nguvu, nyimbo za nguvu na ibada ya matoleo ambayo sasa wengine tukigusa hapa tunasema hey, umeanza na wewe. Ni ibada, lakini tatizo lililopo sasa ndio iliyochukua nafasi kubwa, iliyochukua nafasi kubwa kwenye mioyo, kwenye nyimbo, kwenye matangazo, kwenye mahubiri. Lakini palikuwa na vitu vifanyike kwenye ibada, maombi ya nguvu. Pengine tutakuja kuiangalia wenzetu walipoomba wakiwa kwenye ibada, waliombaombaje? Sisi ni hizi dakika 5, 10, 20, ukiomba tumechelewa, tumeomba sana, tuna haraka ya kwenda mahali. Nataka niwaambie Aina hizi za makanisa, aina hizi za ibada zitatusaidia sana kujaza watu makanisani, zitatusaidia sana kujenga majengo mazuri na makubwa, ila na kuhakikishia hazitatengeneza kipimo hiki, kanisa tukufu lisilo na ila, takatifu lisilo na mawaa. Ukitaka ujue hilo kanisa umeanza kusali lini, umeanza kuyaona lini, kumuona mtu mtukufu, mtukufu, mtu mpaka mnaogopa hata kusema mtukufu, mtukufu ni Mungu tu. Apate kuleta kanisa tukufu, hujamuona. Tatizo aliko kwenye miaka, mazingira, teknolojia, hali ilivyo. Tatizo liko kwenye aina za ibada. Watu walifanya ibada, watu walifanya ibada, walifanya ibada, walifanya ibada, mili ilibadilika, hizi ngozi zilibadilika, hizi ngozi ya mwili ya nje, sio ya kiroho. Ngozi ilibadilika, mavazi haya, mavazi yalibadilika, haya mavazi sio walinunua ya gharama kubwa, vazi tu la kawaida la uwezo ambao mtu anao, vazi yalibadilika, yalikuwa na muonekano mwingine mwingine kabisa. Kanisa tukufu lisilo na hila. Haya, nikusomea hapa katika Wakorinto wa pili sura ya 3. Ile nikusomea ni Efeso 5. Ile nikusomea Efeso 5 mstari wa 27 ndio kusomea pale mwanzo. Hii ni Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Ulione kanisa tukufu, ukione kitu kitukufu, ukione kitu kitukufu, umuone mtu mtukufu, mtukufu aliyetukuzwa na Mungu, mtukufu, kanisa tukufu lililotukuzwa na Mungu. Umuone mtu mtukufu anafananaje, anafananaje, anakuaje? Sikia. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuwa katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Narudia hapa, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Ikiwa huduma kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Kama ile huduma ya Musa iliyokuwa ikibatilika, iliyochorwa tu kwenye vimbao, alienda kupokea yale maagizo, alienda kufanya ile ibada mpaka Mungu akachora maagizo kwenye moyo wake, akachora maagizo kwenye mbao, akachora maagizo alivyokuwa anawakilisha yale maagizo, alivyokuwa anawakilisha ile sura ya Mungu, alivyokuwa anawakilisha ile neno la Mungu, picha ya Mungu, kwamba Mungu sasa ndo anaagiza. Alikuwa na utukufu. Israeli walishindwa kukazia macho uso wake. Sio zaidi, sio zaidi sisi, sio zaidi ile idumuyo, sio zaidi ile ya roho, sio zaidi hii tulioandikiwa Mungu ni roho, na waabudu wataabudu katika roho na kweli. Saa inakuja watu hawataabudu kwenye mlima ule wala kule Yerusalemu, wataabudu katika, si zaidi hii ya roho, sisi tunaoabudu kwa namna ya roho. Pengine je, hapo kuabudu kwa roho ni kuabudu tu unatembea mtaani naabudu kwa roho? Kuabudu kwa roho unakutoa wapi kama ukukutoa kwenye namna fulani ya kuabudu kwa namna ya mwili, lakini mahali fulani panapoingiza ile ibada kwenye roho? Kwa sababu katika yoyote kupona kwa roho na namna yoyote ya kuabudu kwa roho kunategemea kusikia kwa masikio ya mwili, kupima tu kwa ufahamu kabisa wa mwili, ule ufahamu wa mwili Unajichanganya na neno la Bwana mpaka ule ufahamu unabadilika, mpaka ule unabadilika, unaanza kuwa sio wa mwili tena, ni masikio ya roho, ni macho, ni masikio ya mwili, ni macho ya mwili yanatazama, ni ngozi ya mwili inayohisi nguvu, uwepo, uwezo, baridi na uvumilivu wakati wa kujifunza, wakati wa kuomba, wakati wa kufanya namna yote ya ibada. Tulichopungukiwa, kilicho na tatizo kwetu, kitu ambacho hakitapelekea. Kuna watu parapanda ikipigwa tutanyakuliwa. Sijajua, pengine ngoma za Wanyakyusa au za Waluguru, ngoma za makabila au muziki wa Ulaya ndo parapanda mnayongoja, lakini nataka nikuhakikishie kama ni parapanda ya Mungu itapigwa, kanisa tukufu, takatifu, takatifu, tukufu ndilo linaweza likanyakuliwa. Halitukuzwi linaponyakuliwa, halitukuzwi linaponyakuliwa, linatukuzwa. Yani ibada zinambadili mtu kabisa. Yani muovu yoyote, mtu asiye na uhusiano na Mungu yoyote, anakuwa hana uwezo wa kukazia macho uso wa mtu akiwa hapa duniani, sio anaponyakuliwa. Sio vile ukifa mhubiri amekufa, amekonda, magonjwa yamemkandamiza, matatizo yamemkandamiza, au ajali imemsagasaga, watu wanaogopa kumwangalia, anasema moya amekufa mpaka watu wanaogopa kumwangalia. Ndio ameenda kwa Mungu huyu jamani, Mungu alimpenda zaidi. Hapana, anatembea, watu wanashindwa kukazia macho uso wake. Mara nyingi mtu maarufu watu wanaukazia macho uso wake. Mtu maarufu wanatamani, hata mimi ni miongoni mwa watu maarufu. Ukipita mtaani nakuta tu huyu anakuangalia, Mbarikiwa yule, ndo yule, ndo yule, ndo yule. Naongea mtukufu kitukufu. Ni kwamba mwenye dhambi akikutazama, mtu yoyote mwenye dhambi akikutazama anafumba macho, anasikia kutubu, anainua mikono bila kumuongoza sala toba. Mtu ambaye pengine akasogelea kwa Mungu akikutazama, hapo hapo anasikia kusogea kwa Mungu, kunena kwa lugha, kuomba kwa namna yani akikutazama tu, akikutazama tu, kama vile mtu ukimwona Mungu, umekutana na Mungu, kutana na Yesu, unajikuta tu haraka sana umeanza mwenyewe, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu asante, oh Yesu asante. Sasa Mungu alitaka sisi tuwe picha yake duniani, lakini aina ya ibada tunazozifanya na kuhakikishia hizi tulizo na haraka hizi tunakutana mara mbili, mara tatu. Asilimia kubwa zaidi makanisa sasa yanakutana mara moja tu. Mara moja tunayo hiyo mara moja, unakuta zimejaa kwaya tu, kwaya zenyewe za wenye dhambi, mahubiri ya sadaka tu, mahubiri yani vitu tu visivyoeleweka. Na wengine wanaojitahidi kukutanika mara mbili mara tatu wanakuja wamechoka, saa moja na nusu mawili wametoka. Mtu wa Mungu, siku nyingine nitakuja kukupa picha ya undani na kufumbua ibada moja baada ya nyingine walizofanya watu ambao walitukuzwa na Mungu. Mungu alijivunia, Mungu alisema napendezwa nao, aliwatangaza kwa kinywa chake. Sio hivi tunavyotangazana sisi, ni kanisa pekee, mchungaji pekee. Alishuka mwenyewe mwenyewe mzee akasema huyu ni mwanangu mpendwa, napendezwa naye. Danieli upendwae sana na Mungu. Musa nakupenda sana, ndaongea na wewe uso kwa uso. Elia, yani ibada walizozifanya Mungu alishuka mwenyewe kuwatambulisha. Tachambua Mungu akinipa neema kunako wakati. Baki ukitafakari haya. Mungu akupe kujua nataka kiingie nini kwenye ufahamu wako na kwenye maisha yako, kwa maneno haya, kwa mahubiri haya, lakini pengine na kwa mengine yote niliyowahi kuongea huko nyuma. Kristo Yesu awe nawe.